Na baadhi ya vijana katika kaunti ya Migori wameibua wasiwasi kuhusu mazingira yasiyofaa ya biashara yanahusisha hali hiyo na ongezeko la ushuru miongoni mwa changamoto zingine. Vijana hao waliokuwa wakizungumza wakati wa mafunzo ya ukuzaji wa mpango wa biashara unaoungwa mkono na shirika la Farm to Market Alliance walisema baadhi ya biashara zao zimefilisika huku wengine wakihangaika kutokana na mazingira ya biashara kutokuwa shwari. John Okoth anajihusisha na ufugaji wa kuku katika eneo la Uruba, kaunti ndogo ya Suna Magharibi, amesema gharama ya leseni miongoni mwa mahitaji mengine imewafungia vijana wengi kufanya biashara. Okoth alisema vijana wanaoanzisha biashara wanahitaji usaidizi kutoka kwa serikali ili biashara zao zifanikiwe.
The current economic climate, it is not possible for you to register a business in a legal manner. It's quite expensive. And so how we wish that there could be adjustments from government to exempt youth who are starting a business or agripreneur businesses. They should be exempted from registration and also other licenses.
Most of the business people, especially when it comes to agribusiness, normally they don't have those business plans, and they are very important tools in business. As like if you have a plan, you know where you are heading to. Whenever there is a challenge, you are able to rectify it.
If you don't have a business plan, then you may not know whether you are making profit or not. And also another important thing that business plans help us with is that it helps us to make decisions. Decisions towards the resource mobilization and even the control of the resources.